Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kiukweli leo imekuwa ni siku ya majonzi, leo imekuwa ni siku ya majonzi kwa familia wa Tanzania, lakini pia watu wote wa karibu wanaoizunguka familia ya Mama Steven Kanumba. Oh God. Labda tu niseme ya kwamba Mwenyezi Mungu awarehemu marehemu wote na Mungu azilaze roho zao mahali pema peponi. Amen. Taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba mdogo wa Kanumba, marehemu Kanumba Seth Bosco amefariki dunia, na chanzo nadhani wengi tuliweza kuona Mama Kanumba aliweza kuhojiwa media mbalimbali na akasema ya kwamba mwanae Seth akawa analia kabisa, mwanangu Seth, tatizo lilivyoanza, yani ugonjwa wake ulivyoanza ni ulianza baada ya kuwa kwenye ibada, alivyoenda kanisani kwa ajili ya kufanya ibada, lakini alipopiga magoti alihisi kama shoti mgongoni, akachukulia kama nanilii, lakini ile hali haikuwa sawa, na hata alisema nilihisi kama shoti imepita, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda miguu ikaanza kukosa nguvu, akapooza, yani vitu kama hivyo vikawa vinaendelea. Na pia lakini aliweza kupelekwa hospitali ya Palestina Sinza na aliweza kupata matibabu, lakini pia kifo chake tu labda kimetokea baada ya kufanyiwa operation ya uti wa mgongo, na hapo ndipo mambo yalipoanza kuwa mabaya. Na hizo ndizo taarifa ambazo zimetufikia, lakini pia kwa mujibu wa taarifa zingine ni kwamba mwili wa Seth Bosco ambaye amefariki usiku wa kuamkia leo tarehe 7 umehifadhiwa hospitali ya mkoa Muhimbili, ya hospitali kubwa Muhimbili, na taratibu za mazishi zitaendelea kufanyika Kimara Temboni, ambapo ni nyumbani kwa Mama Steven Kanumba. Mungu azidi kumtia nguvu Mama Steve, Mungu awarehemu marehemu wote, lakini pia Mungu awatie nguvu Watanzania wote. Jamani, Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu wote mahali pema peponi. Amina. Bwana ametoa, Bwana ametoa. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.